Ndugu zangu, nimekuja kwa niaba ya leo, kwa niaba ya mimi Bihimba ni mmoja wapo wa kutoa sadaka yangu katika taasisi ya JAI inayofanya kazi katika hospitali ya Kivule. Hospitali ya Kivule wanakuja wagonjwa wa sehemu mbalimbali, wanakuja wagonjwa wenye uwezo na wasiokuwa na nini na uwezo, lakini hii taasisi imejitokeza kwa niaba ya kupambana na changamoto hizo za wagonjwa. Mimi kama mimi Bihimba leo sitakuwa na maneno mengi sana zaidi ya kumshukuru Allah. Tunafanya mambo kwa niaba ya Allah. Tunafanya mambo haya kwa niaba ya kusaidia watu wasiojiweza. Kuna neno moja linasema, matendo yako ndiyo sura yako au ndio kitabu chako. Ukifanya wema watakuzungumzia kwa wema, na ukifanya ubaya watakuzungumzia kwa nini? Kwa ubaya. Sasa mimi leo nimekuja na sadaka yangu, nitawakabidhi hapa pesa ya kuandaa chakula kwa wagonjwa wanaokuja katika hospitali ya Kivule ya wilaya hii hapa. Namkabidhi kiongozi wenu Amiri ya wiki nzima, mtawapatia uji na vitafunio mama wajawazito waliojifungua katika hospitali ya Kivule. Hospitali ya Kivule ni hospitali imekuja kuokoa wananchi wengi waliokuwa wanapambana kwenda hospitali ya Amana mkoa. Leo tumepata hospitali yetu katika kata ya Kivule, jimbo la Ukonga. Mimi mwenyewe naishi katika kata hii ya Kivule. Familia yangu wakipata changamoto yoyote ya ugonjwa au mimi mwenyewe Bihimba Nasoro Mpaya, mwanaharakati huru, nakuja katika hospitali ya Kivule. Lakini ninaiomba serikali na naishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuweza kujenga hospitali hii katika jimbo la Ukonga katika hii kata ya Kivule. Lakini hospitali hii ina changamoto moja kubwa. Changamoto kubwa iliyopo hapa ni barabara. Barabara iliyopo katika inayofika katika hospitali ya Kivule ni mbovu. Wagonjwa wengi wanashindwa kufika katika wakati mwafaka katika hospitali ya Kivule, barabara ni mbovu. Ni muda umefika wa mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aiangalie barabara ya Kivule, aifanyie maintenance kwa wakati huu. Wananchi wanasubiria lami, hata maintenance ya kifusi cha changarawe kuanzia lami ilipoishia pale Sirari mpaka hospitali ya Kivule, kwa sababu mama wajawazito wengine wanashindwa kufika hospitali ya Kivule, wanajifungulia njiani kwa barabara ni mbovu. Kuna wengine wagonjwa wanalazimishwa kufa njiani kwa barabara ni mbovu. Tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia, aiangalie barabara ya Kivule, aifanyie maintenance, aiandalie fungo, na sisi wananchi wanaishi kwenye kata ya Kivule na sehemu mbalimbali na wagonjwa mbalimbali waweze kufika kwa wakati na kupata huduma katika hospitali ya Kivule. Yote kwa madaktari wanaofanya kazi katika hospitali ya Kivule wanajitoa, wanahudumia wagonjwa kwa vizuri, kwa wakati mzuri, wanawasikiliza vizuri. Mimi yote kwa yote nawaombea madaktari wanaofanya kazi katika hospitali.
Kwa jina naitwa Seif Saidi Mshaka, ni mtumishi wa JAI Kivule, nafasi yangu ni mratibu. JAI ni taasisi iliyosajiliwa na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani 2014. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na kuwasaidia wagonjwa ambao hawana ndugu na wagonjwa ambao wapo majumbani. Lengo la taasisi ni kuwasaidia watu wote wenye matatizo. Na JAI Kivule inatoa huduma zake katika hospitali ya wilaya ya Kivule iliyopo Kivule. Huduma ambazo tunazitoa ni huduma za matibabu. Wagonjwa tunasaidia dawa kuwanunulia, tunasaidia kulipia vipimo, tunasaidia kuwapatia chakula, tunasaidia kuwalisha, lakini pia tunasaidia kuwasafirisha. Lakini pia tunazika maiti zote za Kiislamu ambazo zinakufa, zile ambazo hazina ndugu. JAI Kivule pia inafanya kazi ya kuhamasisha jamii kuchangia damu. Lakini huduma nyingine JAI Kivule inatoa ya kutembelea wafungwa magerezani na kuwasaidia mahitaji muhimu kama miswaki, mchele, maharage nguo na vifaa vingine. Na JAI Kivule ilianza hapa kutoa huduma yake katika hospitali hii tokea tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Wito wetu kwa jamii, tunaomba ushirikiano kwa sababu sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, leo wazima, kesho wagonjwa. Lakini pia tunapenda kumshukuru Bihimba ambaye ni mwanaharakati huru kwa kujitolea kwake leo kufika katika seti zetu na kutoa mchango wake kwa ajili ya kuisaidia jamii ambayo iliyotatizika. Tunaomba na wengine pia wawe mfano wa kumwiga Mheshimiwa Bihimba.
Jina naitwa Tamasha Harufani, ni katibu wa taasisi ya JAI Kivule. Tunahamasisha wamama wote walioko majumbani waje Kivule JAI. JAI Kivule si ya mtu special kusema huyu ni maalum ndo mwenye kazi ya JAI. Hapana, ni ya wamama walioko majumbani, wasichana, wakaka, wote mnahamasika mje. Na JAI haina chanzo cha mapato, si kwamba kina biashara, si kwamba wana pesa ambazo wanazitoa, hapana. JAI Kivule inategemea swadaka za watu. Kama hivi leo tunamshukuru Bihimba amekuja na sadaka yake, itatusaidia sisi katika uji wagonjwa, tunahudumia sisi wagonjwa, itatusaidia. Kwa hiyo tunahamasisha wamama wote na wababa na wahisani wote walioko Tanzania nzima waje watusaidie katika jambo letu hili la JAI. Hapa tulipo tuko katika kiwanja chetu. Kiwanja chetu hichi mnakiona kabisa kina miogo mitupu, kwa hiyo hakuna chochote kilichosimama hapa. Inategemea swadaka za wahisani, za wanajai wenyewe, ndio tuje tupate hapa ofisi, tupate msikiti, tupate madrasa, tupate nyumba ya mwalimu kwa ajili ya kuja kutufundishia watoto wetu. Mtoto akielimika inakuwa ni sababu ya kutokuwa na watoto walioko mitaani, watoto wasiokuwa na maadili. Wakipata elimu ya dini, watoto watatusaidia hata sisi wazazi.
Lakini zaidi kwa jina naitwa Juma Kasimu Mtika, na mimi nimo katika kikundi cha JAI, kifupi Al-Ikhlaqi, kazi za Waislamu wote zinawabidi na wanadamu wote waliopo katika anga hii, ili jambo linabidi wao walizingatie na tulifanye kwa umoja wetu. Lakini si hivyo, wenzangu washatangulia, lakini kikuu tunaomba kwa dhati ya Subhanahu kupitia viumbe wake, nao ni wanadamu. Hili jambo la damu, serikali inavunja kichwa, ingawa inapata jambo la damu mahospitalini, wanaona hata aibu mgonjwa kumwambia hana nini, hana damu. Kwa hiyo tunaomba jamii wote waliotuzunguka, kwanza imekuwa ni bahati na ni baraka kubwa na pendeleo mkuu hospitali hii Kivule ikajengwa sehemu yetu, kwa maana watu wa Msongola, watu wa Kivule yenyewe, watu wa Kitunda na jamii yote iliyotuzunguka katika hospitali hii. Hii hospitali ni ya yetu na inatubidi. Ni wajibu wetu kukaa na madaktari vizuri, na ni wajibu wetu kuwaenzi madaktari. Mwenyezi Mungu awape kila la heri katika kazi zao za kila siku. Lakini si hilo tu, hapa tulipokuwa tupo katika uwanja wa JAI, na nia na madhumuni uwanja huu inatupasa, huu uwanja umetolewa wakfu, kwa hiyo inastahiki katika njia yote kila Muislamu na kila anayesikia habari hii, basi tunahitaji msaada katika kuwezesha uwanja huu ili tujenge msikiti, madarisi na nyumba ya walimu. Haya hayapatikani ila kwenu nyinyi Al-Ikhwan. Na tunamshukuru sana ndugu yetu Bihimba leo kuja katika uwanja huu na kuja kukuana kiwanja hichi. Nadhani tutashirikiana pamoja, yeye pamoja na wengineo katika kufanyaje ili kuweza kufanikisha jambo hili. Sitasema kwa sababu wengi wamesema, lakini kikubwa Wala Allah, tunahitaji jengo la msikiti. Masala ya JAI yamezungumzwa kirefu, ujio wa JAI umezungumzwa kirefu, lakini tunaomba wana Kivule, kata mzima ya Msongora, kata ya Kivule na zote, madaktari tuangalie katika jicho la pekee, na hasa wale wanaona kwamba hawawezi kuchuma bila kuwanyang'anya poti zao nani madaktari. Hatujawaenzi na wala hatujafanyaje, hatujawapenda. Tujitahidi ili kule hali tujue madaktari wamekuja kwa ajili yetu, na tuwape moyo na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wafanye kazi yao ili mambo yapate kuendelea, na hasa katika kuwasaidia wagonjwa.